Amen. Hatufanyi, si kwamba wake zetu hawavai vizuri na hawawezi kupendeza, si kwamba hawana miguu mizuri. Sisi tukivaa hapa tukapiga pensi hapa, nikapiga bao, nina sipaki safi. Navaa hii jaje, sio kwamba siwezi kupendeza, ila naogopa kukutoa kwenye uwepo wa Mungu. Utaanza, yani mchungaji wangu jamani, naomba yani kila yani baba naona maono. Kuna mshirika hapa mmoja aliyekuletea maono eti ameona yuko kwenye ndoa, eti ameona maono anafunga ndoa na mimi. Tena hey baba, kweli eti nimeota eti tuko kwenye ndoa, hatuko kwenye sehemu ya bahari karibu na bustani. Nikasema tayari pepo. Yaani uko kwenye ndoa kwa mume wako, unaota maono unafunga ndoa na mchungaji. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, uanze kubadilisha, si unavaa za nanili vijana wanawake wametokea kukuelewa. Nikasema kumbe. Kwa hiyo tunaogopa kutoa watu kwenye, si kwamba hatuwezi kuyafanya, ila kwa sababu ya taratibu za kibibilia na maadili ya watakatifu, ni lazima sisi tutofautiane na watu wa mataifa. Yaani wewe na kahaba mtofautiane, wewe na anayeiba mume wa mtu mtofautiane. Sio yule aweke mawigi na wewe wigi, awe abandike makucha na wewe kucha, aweke kobe na wewe kobe, ajichubue na wewe jichubue, aweke ipisi na wewe weke ipisi. Hakuna. Kuna utofauti wa mtu aliye mtakatifu na ambaye sio. Kanisa la Mungu ndivyo inatakiwa kulelewa. Kwa hiyo ni lazima tuambie kweli ili mkae, msije mkasema hatukuwaambia. Wamama wa mwili wa majivu ni wamama mnaotakiwa kujielewa, pamoja na kuambiwa kwamba mnadharauliwa, hamuonekani, wala mnavaa. Vaeni, tembeni, bora muwe kondoo katikati ya mbwa mwitu kuliko kuwa mbwa mwitu unayekula mbele za watu mpaka mizoga. Maandiko yako hivyo. Maandiko yako maandalizi mazuri, tabia njema. Biblia inatuambia hata Paulo akazungumza, mwanamke hata nywele yake anayepaswa kuiona ni mume wako tu chumbani. Sasa wewe ukisokota mimi sitakuwa mama Yovu leo umesuka vizuri. Hapo nini nimeweka? Nimelenga nini? Nikasema leo umependeza. Kwa nini sijawahi kukuambia mama Yovu umependeza na hilo deni? Kwa nini sijawahi kukuambia? Kapigilia kimimi, weka mabega wazi, busi tu. Uone, sio mimi, wengi. Leo umependeza. Si kwamba umependeza. Yameweka na kuelewa biashara ambayo umeiweka wazi. Sasa mke wa mtu gani leo unataka kuvaa hivyo? Na huyo mume wako naye ni mmoja ya wale wanaume wapumbavu kama wakina Nabali. Mke wa mtu ni lazima ajistiri. Mke wa mtu ni lazima atembee kwa nidhamu. Mke wa mtu ni lazima tabia yake iwe njema. Mke wa mtu hataki kukaa kwenye sehemu yenye baraza ya wenye mizaha. Mke wa mtu atembee na wenye umbea na wazinzi. Mke wa mtu unamkuta tabia zake ni safi. Akikaa nyumbani mkutane siku ya ibada, akimaliza ibada nyumbani. Ila kuna wengine wakitoka tu ibadani vikao. Hivi leo umelionaje somo? Hivi leo kweli somo umelielewa? Mimi leo sikuwa rohoni kabisa, mchungaji amenitoa rohoni. Akakupeleka wapi? Alipokutoa rohoni amekupeleka wapi? Hivi mimi amenielewa. Unajua kuna watu wengine ni siku moja nikazungumza kwa habari ya wanawake wanaokulaga ganji kwenye ndoa zao. Nimemaliza kuhubiri hapa, kikao kilikaa hapo, wanawake wote wakanifuata. Hivi baba, wewe unasema tusile ganji, sadaka tunatoa wapi? Na michango tunatoa wake? Waume zetu hawa wanatabirika hao. Biblia inasema Yohana Mbatizaji akawaambia wafanyabiashara, watoza ushuru, toshekeni na mishahara yenu. Mume wako akikupa 2000, rizika na hiyo 2000.
Mwenyewe utajichotea. Sasa umeanza kumpiga ganja, kiacha 5,000. Unajua si wanaume hatuna akili. Tuna akili. Mimi naweza nikakuachia mboga ya 10,000. Mimi hapa nyumbani familia yangu ni kubwa. Nikimpaka 10,000 najua mboga inaendaga. Huwa kama kuna change wa mwenyewe mama mchungaji anajua, mama askofu anajua. Namwambiaga naambia hebu njoo tu, hebu niambie umeendea nini? Naangalia mboga kwanza, naiangalia nimekula dagaa ya aina gani? Ni ya mchuzi, ni ya roast. Kama kuna roast, kuna viungo vimeongezeka, kuna viwango vimepanda. Kama ni rojorojo, hapo nimepikwa ganji hapo, kuna 2,000 haipo. Sasa naanza kurudi kwenye kikokoteo, kalikuleti inaanza kufanya kazi. Matole ya 1,000, ntweli za 200, nyanya za 200, mchicha wa buku. Sasa hii 10,000 imeishaje? Mafuta ya jero na kupa. Mama njoo hapa tuangalie mahesabu kidogo ili turekebishe mboga ya jioni. Amen. Lakini ukiwa mwaminifu kama Hana, Mungu mwanaume hatakupangia. Akifika na kwambia mume wangu, mke wangu, angalia kwenye suruali kuna hata 0.4. Mwenyewe ila wa siku hizi kwa sababu mmekuwa wezi, mmeshindikana. Hata kale ka 2,000 kukafanyia anatoka kwa ameshaka change. Ikishindikana kuna M-Pesa. Password huijui. Kuna watu hawajua password za M-Pesa za waume zao. Akifa mume na heri ni kufa. Amen. Lakini mimi mpaka leo mpaka mtoto wangu huyo anajua password ya M-Pesa mpaka ya benki. Kwa hiyo mimi nikifa hakuna cha kufa. Na kufa mimi kama mimi, ila pesa zinabaki. Watabaki wanaumana meno wao kwa wao kama wasipomuita Roho wa Mungu akaingia katikati. Lakini si kuwafundisha hivyo. Maana yake nililea kwa maadili mema, tabia njema. Kwa hiyo ni lazima kanisa la Mungu tujifunze misingi ya kiroho, misingi ya Kipentekosti, misingi ya Mkristo. Ni lazima utofautiane na kahaba. Wewe ukaniambia ni unasali Pentekoste halafu unafanya na anayejiuza barabarani. Tukikutana mchungaji usinisalimie. Pita hivi. Mimi siwezi kupita nimevaa suruali na wewe umevaa suruali mitaani, tusalimie. Tukipita usinijue. Sasa kati ya mume na mke hapo tofauti itakuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe.